Saseni, mi naitwa Purity, natoka Nakuru. Saa niko na shida, nataka msaada wenyu kabisa. Mimi niliambiwa kuna kazi India, nikakubali, nikakuja tarehe 23 mwezi wa 7. Mimi nilikuwa natarajia ni ile kazi yenye nilikuwa nimeambiwa nikiwa Kenya. Unfortunately kazi ikuwa hiyo. Nikaambiwa kazi ni kujiuza, unatafuta client, una chat customer, unatafuta customer. So mi nikauliza, saa mi naanza aje kutafuta customer? Honestly, I don't know about anything about that. So mi siwezani. So vile huyu dem aliona sijakubaliana na hiyo, akatoka na passport yangu.
Lakini hata rafiki yako uwezi, lakini hawezi beba rafiki yako.
Hizi sasa mtu anakuona kwa hiyo app alafu anakuja inbox yako. So unaona hizi ni messages zenye sikuwa najibu. Yeah. So ndio mnaongea na customer mnaelewana. So mi nikaona mi sitawezana.
Kwa majina naitwa Kibet Komen. We are grateful and thankful to God that the lady seated next to me, Purity, tuliona story yake online ya kwamba alikuwa stranded kule India and zaidi akawa ni resident wa kutoka kwetu kule Rongai. Ndio ikanipa interest kufuatilia zaidi, and when I tried to reach out, akaniambia kwamba alikuwa amepata usaidizi ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amemsimamia tikiti na ni tikiti ya muda, ya kwamba akifika akuja ashughulikie aone ya kwamba the ticket has been paid for. So the person who did that gesture, tunakushukuru sana ya kwamba Purity amefika nyumbani. Ikiwa mtu umetembea kule nje, maisha sio rahisi, maisha ni magumu, haswa wakati huko nchi za nje, pahali hata shida, kuna shida ya lugha kuongea, chakula inakuwa ni haipatikani. But we thank God that finally Purity, she's back home. Na mambo hii ya tikiti na mambo ya kuilipia, tutaona tutaishughulikia, tuone ya kwamba nitatafuta marafiki yangu wengine tuone ya kwamba hiyo mambo ya ticket tumeisort. And number two, not only that, nitajaribu kuangalia kuongea na marafiki tuone ya kwamba aweze akapata kazi kama vile amejieleza, anasema yeye ndio tegemeo katika familia. At least akipata kazi, hata kama ni kibarua, aweze kujimudu na kumudu familia yao, kwa sababu wakati alipokuwa anatoka Kenya akienda kule nje, alikuwa anaenda kutafuta hustle ama kazi ya kuweza kujimudu na pia kumudu familia yao. Kwa hivyo namwambia tu Purity, pole kwa yale yaliyokukumba kule nje, lakini ya muhimu zaidi ni ya kwamba umerudi nyumbani ukiwa mzima. Kule nje kuna a lot of exploitation, na haswa wakati unaponyang'anywa vyeti vyako ya kusafiri wakati inasemekana uko under the mercy of someone else it's very painful. But all said and done, we really want, really want to thank God ya kwamba hiyo experience yake ama yaliyopitia imefika mwisho, amefika nyumbani. Kwa hivyo saa hizi nataka nione ya kwamba achukuliwe aende akaungane na familia yake, then kutoka kesho kuelekea next week tuone ni wapi tutabisha milango, tuone ya kwamba tukaweza tukamsaidia. And I really want to thank the people of Rongai, wale nimeona kwa mitandao ambao waliweza kuzungusha plight yake online na kujaribu kutafuta support. We really want to say thank you to all of you. Continue praying for her and her family as we wish her all the best in whatever she plans to do. Tutaona ile sisi tutafanya, tutaweza. Sisi tunamtakia mema. Asante.
Kwa majina naitwa Purity Cherono, mkaaji wa Rongai, Nakuru County. Mi ni yule msichana nilikuwa nimekwama India. Before niende India tulikuwa tumepatana na msichana mwingine, tulikuwa na wao Gulf. So tulikuwa na 254 Gulf girls. So akakuja kwa group akauliza nani anataka kazi, akuje inbox. So mi nikaenda inbox tukaongea, ndo akanirefer kwa msichana mwenye alinipeleka India. Mi in that process nilikuwa na madhe mgonjwa, so mambo ikadelay kidogo, nikaenda mwezi wa 7 day 23 nikareceiviwa vizuri. Kufika huko nikagonjeka for 2.5 weeks. So hapo hakuna kitu ilikuwa inaendelea after kurecover. Ndio sasa tukatoka place tulikuwa tukaenda Airbnb yenye huyu msichana alikuwa amechukua. Sasa ndo akaanza sasa kuchukua mapicha nini, akanielezea kazi saa vile iko. In that process tena nikapoteza madhe yangu, nikakuwa na stress, hakuna kitu nilikuwa nafanya. Kidogo kidogo tukakosana na msichana, mimi nikamwambia hapana, mimi nataka kwenda nyumbani. So kuna vile alikuwa ameniforce kidogo, so mimi nikajaribu, lakini ilinishinda. Ndio nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani, siwezi, sitawezana na hii kazi. Nikampembeleza nisaidie passport yangu, akakataa, akaenda na passport yangu. That's why nikakuja online nikaomba msaada na nikawaambia wasichana wenzangu, usiwahi toka Kenya kama huna work permit. Tafuta kazi na ikuwe kazi ni genuine, si ile yenye unaenda India unaenda unahangaika pale. Yeah. Mwenye alinipeleka okay, pia yeye alikuwa among wenye wanafanya hiyo kazi huko India. So yeye alirudi huku Kenya. So yeye anatafuta wasichana akiwapeleka. Juu hata saizi kuna wasichana wengi wako pale wanahangaika, wanataka kurudi nyumbani but hakuna vile wanaweza rudi. Yeah. Nilipokelewa vizuri tu, sikuonyeshwa anything bad. Yeah. Okay, mheshimiwa alikuwa anajaribu part yake, lakini ile time alikuwa anataka nimtumie documents zangu, nilikuwa nishatumiwa ticket. So ndio nikamwelezea nimetumiwa ticket. Juu hiyo siku nikimpigia, nikitumiwa namba yake niliambiwa nimtumie documents zangu, ndio mimi nikampigia simu nikamwambia nishapatiwa ticket. So nikukuja tu nyumbani na nimefika leo asubuhi. Ya, nilianza safari jana usiku. Mheshimiwa, nashukuru juu ulishughulika. Kitu ya kwanza yenye ilikuwa imefanya nikwame pale ilikuwa alikuwa amechukua passport yangu. So unajua kama una passport hauwezi fanya anything, huwezi travel back. Yeah, so wakati nilienda online nikaadvisiwa nikaenda police station. So vile nilienda police station nikakuja na askari mpaka ile accommodation yenye nilikuwa nakaa. So wakaambia watu wa reception wakoleo msichana arudishe passport ama hoteli ita take the responsibility. Juu mbona wanakubali mwingine aende na passport ya mtu, unaona? Yeah.
Ana ukitoka hapa Kenya ulikuwa umeenda kufanya India kazi gani?
Walikuwa wameniambia naenda massage. Before nianze kazi walikuwa wanasema kuna training kidogo hapo.
Mhm.
Yeah, so kufika pale mambo ikageuka.
Ati ulikuwa umeenda kufanya nini?
Kazi ya massage, na before that walisema kuna nini training.
Mhm.
Yeah.
So ulienda hiyo training?
Hakuna training yenye nilienda.
Mhm.
Yeah.
So wakakuambia unaanza kufanya kazi gani?
Ya kujiuza.
Okay, kuna app wanakuintroduce kwa hiyo app na hiyo app unalipia. So hapo ndio unatafuta hao wanaume. Kama like saizi niko na some nini hapa yenye siku hata najibu. Like unaona like hizi sasa mtu anakuona kwa hiyo app alafu anakuja inbox yako. So unaona hizi ni messages zenye sikuwa najibu. Yeah. So ndio mnaongea na customer mnaelewana. So mi nikaona mi sitawezana.
So customer anapata namba yako kwa hiyo app na picha.
Yeah. Yeah.
And then?
Sasa ndio customer anakuja inbox yako mnaongea.
So wakati ulikataa hiyo kazi, ulienda kwa polisi and then?
No, okay, tulikosana mwanzo kwa hoteli, so yeye akaniacha kwa hoteli akaenda. So nikabaki peke yangu kwa hoteli. So nikiwa kwa hiyo hoteli mi sikuwa na doo ya kulipa hoteli na sikuwa na anything. Sikuwa nafanya hii kazi, unaelewa? So mi nikaongea na watu wa familia yangu. So kuongea na watu wa familia yangu nakumbuka madhe ndio huyu amepass juzi. Ama sisters wangu ni wadogo wanataka fees, nikaona tu nawasumbua. Ndio nikaamua nikaingia online.
Safari yako ya kurudi Kenya ilikuwaje?
Okay, wakati nilikuwa online nikiwa live TikTok, nilipata Wakenya wengine wenye wako Gulf wakaniintroduce kwa student mwenye anakaa huko, so ndio nikatoka kwa hoteli nikaenda kwa huyo student, nikakaa huko mpaka vile jana nimetoka. Naweza ambia gavana tu anisaidie kazi, niache kuhangaika juu mimi ndio tegemeo nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo yote nataka kuwashukuru watu wangu wa TikTok wote wa online wenye mlikuja kunisupport. Hata kama mambo ni mingi, at long run mmeona nimefika nyumbani nikiwa mzima. Nawashukuru sana. I thank you so much for all your support. Mengi yalisemwa, but here I am. Nashukuru. Nawashukuru kabisa na Mungu awabariki. Asante.
Lakini hata rafiki yako huwezi, lakini hawezi beba rafiki yako. Wewe.
Sawa.
Shika, weka mpesa pini.
Hata sisi tumechukuliwa.
Sawa.
Shika, weka mpesa pini.
Unaenda na nani? Na baba. Hakuna penye unaenda kama silipi fare basi kama unaenda. Umetumwa wapi?